Mengi sana. Sana sana macho yangu huwa hayaoni vizuri, yani huwa hayaoni. Na nikiangalia hivyo ninaona kwa mbali, lakini karibu huwa sioni kabisa, hata kwenye Biblia sioni. Masikio yangu pia yalikuwa hayaoni, masikio yangu pia yalikuwa hayasikii muda mrefu, zaidi ya miaka 28 yalikuwa hayasikii. Lakini nilipofika hapa nikaonana na mtumishi, tukaongea na mtumishi. Mtumishi akaniambia kuwa mimi akaniambia kuwa unatakiwa mama uombe sana, wewe sio mwinjilisti, wewe ni mchungaji ambaye unayechunga watu, ambaye unayechunga wamama wajane, yani unayesaidia wajane. Nikamwambia sawa, nikafurahi sana, nikashukuru sana. Akaniambia nije madhabahuni.
Ulikuwa usikii kwa muda gani?
Nilikuwa sisikii muda wa miaka 28.
Na kanisani unaenda?
Kanisani ninakwenda. Na hata ninapoombewa kanisani, nafunguka pale pale kanisani, lakini nikiondoka nikifika nyumbani narudia pale pale. Kwa hiyo hiyo hali ikawa kama vile ni mazoea.
Sema asante Yesu kwa sababu nasikia.
Kwa hiyo asante Yesu kwa sababu nasikia sasa.
Sema asante Yesu kwa sababu mimi nasikia.
Asante Yesu kwa sababu sasa nasikia. Nina asante Yesu kwa sababu sasa ninasikia na macho yangu sasa yamefunguka. Ninaona hata Biblia, hata maandishi madogo ninayaona. Ninamshukuru Yesu.
Pigie Yesu makofi. Hivi wewe ulishawahi kukaa hata nusu saa usikii? Huyu Yesu anastahili heshima. Huyu Yesu anastahili kuabudiwa.
Amen.
Huyu Yesu anastahili kutukuzwa. Mpe utukufu.
Amina, amina.
Sasa unasikia eh? Unamwahidi nini Yesu?
Namwahidi Yesu nitamtumikia kwa uaminifu wangu wote.
Inua mikono yako juu. Baba, asante. Hatopokea uponyaji ambao akirudi nyumbani atarudiwa tena. Ile nguvu inayozuia uponyaji toka. Ondoka. Huyu ni mhubiri wa Injili. Ondoka katika jina la Yesu. Atahubiri Injili. Uchawi umeharibika. Mpe Yesu utukufu.